Kwanza video ya wimbo wangu wa Picha Yake tumeshoot South Africa. Kwa mwaka jana mwezi wa Ramadhani nakumbuka, ilikuwa kwenye chungu cha kama 25 hivi. Kwa tulikuwa tunatoka, maana siwezi nikasema eti naijua hadi mitaa ya kule, ni uongo, nitadanganya. Tulikuwa tumekuja kuchukuliwa tu tukaenda location kushoot. Lakini siku ambayo nilikuwa na shoot mimi pia alikuwa na shoot Darleen. Kwa tulikuwa tuna shoot video mbili kwa wakati mmoja na director mmoja. Kwa kulikuwa na seti za Darleen na seti zangu. Kwa alikuwa na shoot Darleen, akimalizwa Darleen seti moja, kipindi anabadilisha seti inakuja kushutiwa seti yangu mimi. Sasa kulikuwa na wasichana pale, wengine walikuwa hawajafunga, alafu mimi nilikuwa nimefunga, nilikuwa na shoot huko nipo kwenye funga. Mara wengine wanakula mara na nini. Kwa kulikuwa na vitu kama hivyo. Alikadhalika changamoto zilikuwepo, labda naweza nikasema mwanzo nilipokuwa naanza kushuti, kwa sababu Picha Yake ilikuwa ni video yangu ya pili kushuti tangu niwe rasmi kama msanii wa WCB. Hapo sijatambulishwa, ila nilikuwa tayari ni msanii wa WCB kabla sijatambulishwa. Nilianza kushuti Nimekuzoea. Sasa Nimekuzoea, kuna baadhi ya vitu nilivyovishuti vilikuwa vichekesho, yani ninavyoimba mle sijui acha tobo, uliona kuna uhalisia fulani ulikuwa unakosekana. Kwa hiyo bro mara kwa mara alikuwa ananichibu, yani mara kwa mara alikuwa ananisema, mdogo wangu naye hauna hata uhalisia, uonyeshe kama unaumizwa, yani kuna aina vitu vilikosekana. Kwa nilivyokuwa nashuti picha yake nikasema leo nataka nimuonyeshe boss kwamba mimi niko fiti na nina uwezo wa kufanya video ikawa hivi na ikapendwa. Kwa mwanzo wa video nilivyoanza tu nikaanza na picha juu, yani kwamba kama mtu ambaye ukiniona tu unaona dogo naye umepanic sasa kwa sababu tumekwambia hivi na hivi. Bro akaniambia sasa mbona mdogo wangu umeanza na kelele nyingi, fujo nyingi, anza taratibu.
Moyo ni mwiba, rehema kwa shida, penzi msiba linaniliza mimi. Sifa na picha yake.
Kama mkongomani. Mikono. Wadai kakimbia kajua mpandisha mashetani kaka.
Nikaona mwenyewe nilivyokuwa nafanya hivyo naona ndo nitaua, kumbe ndo nilikuwa nazingua. Hiyo ni moja ya kitu ambacho nilikiona kwangu kinaweza kikawa sehemu ya kuchukua point kwa bosi, lakini ikawa ndo sehemu ya kuboronga. Sijui unanielewa vizuri hapo. Yeah, ilikuwa ni sehemu ambayo na imani kwamba hiki ninachokifanya hiki bosi leo ataona kweli mdogo wangu nilichomuelekeza siku ile kakifanyia kazi. Kumbe ndio imekuwa ni sehemu ambayo nimekuwa nimeboronga tena. Hiyo ni moja hapo. Na pili, kuna shot ile niliyokuwa nalia scene ya mwisho kwenye video. Wengi wao walikuwa wanajua pale labda nimewekewa maji labda nini. Nilikuwa nalia kweli. Na hata bro awali nilimwambia mimi nataka nilie huko mwisho. Ah, unaweza kulia? Nikampiga pale moja. Akaona kumbe kweli, ndio tukashoot pale. Japokuwa machozi yalikuwa yanatoka kwa mbali, ila nilikuwa najitahidi kuyavuta hivyo hivyo ili sababu nilikuwa napata changamoto maana nipo kwenye somo, alafu tena tunaambiana tena kukifunga inabidi usilie, ukilia umefungulia. Basi ai bwana, sijui itakuwaje.
Nilishasema ukipewa kilema unapewa na mwendo, ila kwangu sinema, yani sisimizi kumuua tembo. Oh, chanda chema, hakuna matendo, nikoleka nimejema, moyo umekosa malengo mama, siku nikifa nizikwe na picha yake yeye, na imani nitakutana na yeye.
Ah, tunajua nalia tena unayayuka. Sasa sasa nalia.
Jambo nimefunga pale kaka.
Ah, mimi nishampanga.
You just want to do a crying only.
Okay.
Okay, cool.
Seri chini vizuri katikati.
Okay, I'm rolling.
Right?
And whenever you're ready. Yeah, slow.
Siku nikifa nizikwe na picha yake yeye, na imani nitakutana na yeye. Siku
Sasa vipi mbona machozi yatoka?
Machozi yanatoka kaka kwa mbali sana. Tungepata pilipili mtama kidogo.
Bwana noma sana. Mwenyezi Mungu ajalie. Tunapambana. Tunapambana kulea familia. Tunapambana watoto waende shule. Tunapambana tupate riziki. Yeah. Pia wimbo mwanzoni wengi wao walikuwa hawajajua, hata awali nilihisi walikuwa wanachukulia labda wimbo wa kwaya, labda namzungumzia Yesu, the way nilivyokuwa naimba. Ila baadaye Diamond akaanza kuwatafsiria, bwana iko hivi na hivi, nyimbo inazungumzia hivi na hivi, kama unavyoona kwenye behind the scene.
And then you say like, look at the beautiful sky. Look at the sky. It's so beautiful. It's not me or you, it's only God who created it. And he decided to put sun and what? Akaumba mia na sun and cloud.
Okay.
And then he put what does this one called? Shade. Oh. So that me, I mean, he decided to put shade as a love, love as a shade, so that me and you, we can hide together. But where are you right now? It's too sunny and I can't see you. They just heartbroken song.
Okay, give it a go.
East Africa, they love those stuff. Song.
You can talk.
I mean, hivi nyimbo inaitwaje?
Go.
Naishi.
I'll tell you when.
It doesn't have a name yet. Yeah.
Kwa hiyo nyimbo ikawa imewachota baada ya kutafsiriwa maneno yaliokuwa yanaimbwa mule. Location tulibadilisha ni sehemu mbili tu, kwa sababu ile moja tumepiga indoor na nyingine zile za ndani pale demo ananitupia nguo nini na nini, zile tulipiga kwenye nyumba moja. Ile nyumba ipo maeneo, siwezi kujua maeneo ya kule maana mimi Mtanzania bwana, kule South Africa. La kuna sehemu tulienda kushoot, ni sehemu mbili tu, ni indoor na pale tulipoenda kushoot, lakini pale pale tulishoot video ya Darleen. Huwezi kujua jinsi tulivyoweza director alivyoweza kuzichezea. Darleen alishoot pale pale pia Nitakufilisi, na indoor pia alishoot. Kwa hiyo tulikuwa tunashoot video mbili kwa wakati mmoja. Picha yake ni wimbo ambao unazungumzia, sijui nisemeje, ni wimbo wenye maadili ya Kitanzania, naweza nikasema hivyo. Umelenga pia kugusia sehemu ya mapenzi, mahusiano. Ila mpaka kufikiria kuandika wimbo wa picha yake, lengo langu kubwa ni kuonyesha mapenzi ni kiasi gani yanaweza kumfanya mwanadamu wa kawaida kufikiria vitu ambavyo viko, naweza kusema viko nje ya box, viko nje ya akili ya kawaida. Mwanadamu anaweza kafikiria vitu ambavyo sijui nisemeje, ni kama oversize yani kitu ambacho si size, yani sio hakipo kwenye akili ya kibinadamu. Leo hii huwezi ukasema eti siku nikifa nizikwe na picha yake. Yani unaona, kwa ina maana wasiniwekee sanda, wasiniwekee majani, wasiniwekee mbao, waniwekee picha zake. Kwa kwenye uandishi unaweza kusema udogo vipi? Lakini ukiingia ndani, ukiwa ndani ya mapenzi, mapenzi ambayo unaumizwa, mapenzi ambayo ulikuwa kwenye furaha alafu yamekutoa kwenye furaha, mapenzi ambayo upo kwenye mahusiano na mwanaume au mwanamke ambaye unampenda mno, lakini kiasi kwamba yeye aonyeshi mapenzi ya dhati kurudi kwako. Yaani wewe unampenda lakini yeye anakupenda, labda wewe unampenda kwa 100%, yeye anakupenda kwa 25%. Kwa kwenye 25% kagawana 25 kampa mwingine, 25 kampa mwingine, 25 kampa mwingine. Kwa hiyo 25 zilizobaki ndo kakupa wewe, ndo zimetimia 50 hapo, kuna 25 4. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ilimpelekea jamaa kiasi kwamba anahudumia, anafanya anayoyafanya, anamuonyesha michezo yote. Unajua tena kwenye mahusiano ili kulipigania penzi lako lazima ujionyeshe kwamba mimi fundi. Kwa hiyo jamaa alikuwa anaonyesha kila kitu, anahakikisha anamfurahisha mpenzi wake kwa aina yoyote ile, kiasi kwamba mpaka mwenyewe mwanamke anaona kabisa, mbona mchizi yuko fresh. Lakini yote kwa yote jamaa anayofanya, lakini kwa mwanamke ilikuwa ni nothing. Mwanzoni nilianza kusema naishi naisha, maana yake naishi huku najimaliza, yani naishi huku namalizika. Wengi wao wanasema naishi naisha, sio naishi, naishi naisha.
Naishi naisha, hata sura inakosa nuru napukutika.
Location ambayo kwenye video yangu ya wimbo wangu wa picha yake ninayoipenda na imenivutia hadi nikiangalia video naona kwenye location kusema ukweli nilinoga, alafu mimi mwenyewe naona nimeua. Ni location ile kwenye video ambayo ya mwisho kabisa kwenye set ambazo nyuma kuna picha za mwanamke zile zimewekwa, alafu mimi nimekaa chini nimevaa suti nyeupe, alafu ukapigwa moshi smoke chini pale kama kuna wingu hivi, kama kuna moshi fulani umetanda, alafu nikawa naimba hadi ikafikia hatua nikawa nalia. Napapenda sana, nisiongope, napapenda mno.
Yeah, oh, you were there. Like that should be fine. Yeah, and then otherwise they're going to turn.
We couldn't get those stands in.
Stand.
Before, you know, what I was thinking of the stand. Maybe they're all standing on top of that.
I never thought of stands. Because we're going to stand something else. Stand and flat, yeah.
But that's so, you know, in order for us to get it proper, you see this, it should be the standing because it's big. It can fit better. The standing, those small can be hanging so they can get tight, they can get proper enough space for him to. How are you thinking? It's like this too.
Yeah.
Okay, this one and that one.
This one and that one.
Yeah.